Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kutokea Dodoma zinaeleza mbunge wa Kawe Askofu Josephat GWAJIMA leo amefika kuhojiwa katika kamati ya Bunge haki na maadili ya Bunge. Askofu GWAJIMA amefika leo mchana akiwa katika gari nyeusi. Alipofika katika geti kubwa linalotumiwa na wabunge kuingia bungeni, alipokelewa na askari wawili, mmoja akiwa amevalia nguo za polisi na mwingine nguo za kiraia. Askofu GWAJIMA akiwa ameongozana na askari hao alielekezwa kukaa katika viti vilivyopo baada ya mashine ya kukagua iliyoko katika jengo la utawala akisubiri kuitwa ukumbini. Aidha, Askofu GWAJIMA alikiri kupokea barua ya wito wa kuitwa kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge, na taarifa hiyo iliyotolewa na ofisi ya Bunge ilionyesha GWAJIMA na mbunge wa Ukonga Jerry Silaa walitakiwa kwenda mbele ya kamati hiyo Agasti 23 na 24. Nimepokea barua ya spika kwenda kwenye kamati, nitakwenda. Nimesema hapa kuwa aliyenitumia barua ameweka mitandaoni akisema kwa nini nimesema hapa, na yeye aniambie kwa nini aliweka mitandaoni, alisema GWAJIMA alipokuwa akizungumza na waamini katika kanisa lake la Ufufuo na Uzima lililoko Ubungo, Dar es Salaam. Askofu GWAJIMA amesema atakwenda kwenye kamati hiyo na atasimamia ukweli kama ambavyo imani yake inamtuma. Nitakwenda kwenye kamati, wategemee ukweli, nitasema ukweli kwa kuwa imani ya CCM ni ukweli, na nitaongea mengine ambayo sijawahi kusema. Lazima nisimamie nchi na watoto wa watoto wetu, amesema Askofu GWAJIMA. Jana akiwa kanisani, Askofu GWAJIMA alizungumza maneno mengi sana akimvaa vikali waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, huku akitaka wajiuzulu katika nafasi zao kwa kile alichoeleza hawajasimamia msimamo katika masuala ya chanjo ya corona.
Nisikilize concept. Kiongozi wa kiserikali akianza kuchokonoa chokonoa vitu vya kanisani ataharibikiwa kabla ya wakati wake. Ndugu zangu, mimi wala sijawahi kuita waandishi wa habari, iwe ofisini kwangu, iwe kwenye simu, iwe habari maelezo. Mimi nahubiri tu kanisani ambako mimi ni askofu, hapo ndipo nahubiri. Sasa wewe unapoingia kwenye imani yetu, sisi tunasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi. Wakati sisi tunaelewa kwamba tumbaku kule Tabora inalimwa na inapopelekwa nje ya nchi inaingizia nchi mapato.
Iko sababu
Sasa ukimsikia mtu anasema bwana, kuvuta sigara ni dhambi, alafu ukasema akamatwe kwa sababu anazuia nchi kupata mapato yake, utakuwa umefanya vizuri eh? Umekosea, kwa sababu ni imani ya watu. Nikwambie kingine, kwa mfano, karibu Wakristo wote wakiwemo na Waislamu tunasema ulevi ni dhambi. Unaona, hata kwenye Uislamu jambo la Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu wa kweli ulevi ni dhambi.
kwanza, iko sababu inayofanya hili jambo.
Lakini je, TBL, bia, Tusker haziingizii serikali mapato? Je, tuache kusema sasa ulevi ni dhambi kwa sababu tutaipunguzia serikali mapato? Hiyo ni imani yetu. Unanielewa eh? Na mtu ukimwona anaingia ingia kule, anaingia kwenye krasha, atasagwa sagwa. Ndiyo. Kwa sababu mpaka kwenye Biblia imeandikwa, bali walevi wasioamini sehemu yao ni katika ziwa la moto. Imeandikwa. Sasa sisi tunaambiwa jamani, msinywe pombe. Alafu kuna mtu yuko nje hapo naye anawaza, ni ukweli anawaza kwamba ila bwana TBL au makampuni ya pombe yanatuingizia nchi mapato, tunapata hela hizi tunajenga hospitali. Ni kweli au sio kweli? Tunajenga barabara, ni kweli au si kweli? Hizi hela zinatusaidia, ni kweli au si kweli? Ni kweli. Ila tukiwa kanisani, kwa mjibu wa kitabu chetu cha Kwenda Mbinguni, tutawaambia watu bwana, pombe ni dhambi, sigara ni dhambi, na serikali haiwezi kuingilia kusema kwamba wewe umehubiri pombe ni dhambi ukamatwe.
Nikupe mfano mwingine. Nikupe mfano mwingine. Kwa ndugu zangu sisi mashehe, kula nguruwe ni haramu. Tena haramu kweli kweli. Sisi mashehe hata kutaja neno nguruwe haramu. Kwa hiyo ukimkuta shehe anazungumza kwamba jamani hakuna kula nguruwe, na soko la nguruwe ndio limechachamaa na watu wanapata mapato, umkamate huyo shehe kwa sababu anazuia watu wasipate mapato, huwezi, kwa sababu ni imani yake. Mambo ya imani yako fahamu. Sisi imani yetu ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya nini? Tumepona. Na imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani yetu sisi hatuchanjwi. Imani ya kanisani kwetu hatuchanjwi. Sasa hiyo tisha tisha ya nini? Imani, mbona tumeshaweka bayana? Tena wiki iliyopita nisema kwamba mimi nafunga mjadala. Nikasema sisi tulishaweka bayana kwamba kwa mujibu wa sisi hatujaona stade, yani tafiti ya kutosha ya kuwafanya hekalu la Mungu ambao ni mili ya watu ichanjwe. Sisi tumesema, na hatujaanza leo, ni mwaka wa pili. Na hebu tujiulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo nikuulize jambo. Kaa kidogo, utanielewa tu. Wangapi walikuwa hapa wakati corona ilipoingia tu mara ya kwanza, tukafunga na kuomba siku 7, siku 8? Sawa sawa. Kuna mtu yote aliyekufa hapa? Hapana. Sasa miaka miwili iliyopita tulifunga na kuomba, tukalia kwamba Mungu alinde taifa, na kweli imekuwa. Sasa unaniambia mimi leo niwaambie tena watu kwamba Mungu tuliyefunga na kuomba akatuokoa mpaka leo amebadilisha. Sasa mimi nitawaambiaje watu? Wewe ulitakiwa kutoa elimu. Sasa hapa naomba mnisikilize. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais, alafu nitaelezea vitu fulani fulani. Nisikilize vizuri sana. Hapa naomba nisikilizwe sasa. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimwambie kinachomkwamisha. Mimi ni nabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wako namna hiyo. Hey. Nataka nafafanua kanisani. Unajua watu wengine wanasema mbona sasa lakini wewe lakini sasa mbona sasa wewe unaongelea kanisani? Kwani waziri akikaribishwa kanisani huwa haongei? Na mimi mbunge niko kanisani naongea. Tatizo liko wapi? Alafu mimi ni askofu wa kanisa hili. Sijaazimwa, sijakodishwa. Mimi hapa ni nyumbani kwetu. It's my home. Mimi sijakodishwa eti. Nisikilize nimtetee Mheshimiwa Rais. Nisikilize vizuri. Unajua nini kinachokwamisha hiyo elimu ya chanjo? Nini kinachokwamisha? Kinachokwamisha ni kwamba waziri yule yule mke wetu waziri yule yule mke wetu. Tumepata bahati mbaya sana ukoo wa GWAJIMA. Mzee GWAJIMA pole sana. Mzee GWAJIMA pole. Hebu njoo hapa Mzee GWAJIMA bwana, njoo Mzee GWAJIMA. Pole. Pole babangu. Huyu ndio Mzee GWAJIMA kama humjui. Mzee GWAJIMA amezaa watoto 12.
Wa baba mmoja na mama mmoja. Na mimi ni mtoto wa 8. Sasa Mzee Gwajima, tumepata matatizo ya mkwe wako huyu. Sasa tutafanyaje? Hiyo oaoa ya wadogo zetu hii imetuletea tabu kwenye familia. Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba. Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu. Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu. Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu. Sasa mzee wangu, sijui utafanyaje. Tumepata majaribu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.